Habari za muda huu wajasiriamali wenzangu pamoja na wafugaji kwa ujumla. Kwa majina naitwa Fadhili Mfaume, ni mfugaji wa sungura wa kisasa na tunapatikana katika mkoa wa Lindi. Na kwa siku ya leo tumekuja kuwapa darasa ambalo linahusiana matunda hatari zaidi ambayo hupaswi kama mfugaji kumpatia sungura wako kutokana na changamoto ya hayo matunda au na sumu ambazo zilizokuwepo katika hayo matunda. Sungura anakula aina mbalimbali za matunda, na video ya kwanza naona nilishazungumzia baadhi ya matunda ambayo sungura anakula. Kwa ufupi zaidi, kama mfugaji lazima uwe makini wewe mwenyewe kujua tunda gani ambalo ni zuri zaidi kwa sungura na tunda gani ambalo lina changamoto, kwa sababu sungura utavompelekea matunda yeye anakula matunda ya aina yoyote, ukimpelekea yeye atakula, lakini wewe ndio inapaswa kumkinga sungura wako. Na leo nitazungumzia matunda ambayo ni hatari kama mfugaji upaswi kabisa kumpatia sungura wako. Tunabaki nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hii video, ila pia tunaomba support yako ya kuendelea kusubscribe, kulike na kushare video zetu katika magrupu mbalimbali ya mitandao ya kijamii ili video zetu zipate kwenda mbali zaidi na watu wapate elimu kwa ujumla. Tukianza na matunda, tutaanzia na tunda la kwanza, tunda ambalo unaweza ni tunda la parachichi. Tunda hili halipaswi kabisa kama mfugaji kumpatia sungura wako, kwa sababu tunda la parachichi lina sumu mbalimbali ambazo zinapelekea kwa sungura wako kusababisha magonjwa ya moyo kwa ujumla, ikiwemo sumu ya pelsin ambayo ipo katika tunda hili la parachichi. Ila pia parachichi lina mafuta mengi pia, kwa hiyo linaweza likamsababishia madhara makubwa sana sungura wako. Kwa hiyo kwa ujumla, kama mfugaji upaswi kabisa kumpatia sungura wako tunda la parachichi. Ila tunda la pili ni tunda la zabibu. Tunda la zabibu pia haipaswi kama mfugaji kumpatia sungura wako, ingawaje ukimpa sungura atakula, lakini ina matatizo makubwa sana ambayo yanaweza kapelekea figo ya sungura kushindwa kufanya kazi kiuhalisia zaidi, kwa hiyo itapelekea hata kifo. Na tunakumbusha pia masomo yataendelea tarehe 1 ndiyo yataanza masomo yetu ya mwezi huu, na tumesema sana sasa hivi tumeshapunguza bei ili mradi wafugaji wote wanahitaji masomo haya wajiunge mapema zaidi. Na kwa bei yetu ya sasa hivi itakuwa shilingi 5,000 tu kwa muda wa mwezi mzima. Kwa hiyo kama mfugaji kweli unahitaji kujifunza zaidi mbinu mbalimbali za ufugaji wa sungura kisasa na upate faida, unaweza ukajiunga kwenye group letu, na namba ya simu ni hii hapo ambayo inapita hapo kwenye skrini yetu ya 06 23 19 12 38. Kwa hiyo hiyo namba unaweza ukaitumia na tukapata kukuunga katika hilo group, ukapata elimu hiyo ya ufugaji wa sungura wa kisasa. Ila pia kuna tunda mengine kama ilivyokuwa ndimu, limao na embe mbichi. Embe mbichi upaswi kabisa kwa sababu haya matunda yana kemikali, inaathiri kama tindikali. Kwa hiyo ukiwapatia hii utawasababishia magonjwa sana ya tumbo pamoja na kuhara. Kwa hiyo sio tunda zuri kabisa kwa kumpatia sungura wako, manake hilo ni tunda hatari ambalo upaswi kumpatia sungura wako. Na pia unaweza, kuna matunda mengine, hata yale matunda ambayo yako sahihi kwa ajili ya kuwapatia sungura wako, basi hakikisha yale matunda yote ni mazima. Usiwachukulie sungura matunda ambayo yameharibika, kwa sababu matunda yaliyoharibika pia yana advantage kubwa sana ya kuwa na mafungus. Kwa hiyo itapelekea sungura wako kupata magonjwa mbalimbali ya fungus. Ila pia matunda yaliyoharibika yanatengenezaga sumu ile inaitwa aflatoxin. Kwa hiyo ni sumu mbaya sana. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza. Mrazi kidogo, na video zinazofuata kwa sasa hivi nitaanza kuchambua zaidi kuhusiana na majani tiba au majani special zaidi kwa ajili ya ulishaji wa sungura wako. Na video inayofuata tutaanza kuzungumzia zaidi jani la rusina, jani tajiri la virutubisho, tunaweza tukaita kama dhahabu ya kijani shambani kwa sungura au shambani kwa kila aina ya mfugaji. Kwa hiyo unaweza ukasubscribe pia, tunaomba uendelee kushare pia video zetu kwa sababu mada zinazoendelea ni mada za moto zaidi. Kwa hiyo kama mfugaji, baki na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili upate kupata elimu zinazohusiana na ufugaji wa sungura kwa ujumla. Asanteni na karibuni sana katika chaneli yetu ya FAM-TZ.